Kwa muda sasa visa vya ufisadi vimeendelea kuripotiwa nchini, huku idara ya mahakama ikikosolewa kwa madai ya kutowajibikia kikamilifu kesi zinazowasilishwa mbele yake, hasa wakati washukiwa wanapoachiliwa huru.
Distinguished guests, ladies and gentlemen.
Akizungumza katika uzinduzi wa mpango wa ukaguzi wa idara ya mahakama unaonuia kudhibiti ufisadi, Jaji Mkuu Martha Koome amesema ufisadi ungali ni kikwazo katika utoaji huduma za mahakama.
We should note that the challenge of stamping out corruption in our institutions, in the public and private sectors, remain a formidable challenge. Thus, the need for collaboration with institutions with expertise to fight against corruption, like EACC.
Mpango huo wa ukaguzi unaoshirikisha tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kwa sasa unalenga kitengo cha uwekezaji rekodi pamoja na cha usimamizi wa miradi.
The reviews will assist in the identification of corruption loopholes and inefficiencies and in designing organizational policies and procedures which promote integrity and ethical practices in the workplace.
Tume ya EACC imesema ukaguzi wa idara ya mahakama unatarajiwa kukamilishwa baada ya siku 25.
I'm hoping that EACC, by the time you are out, you will have improved our systems and shown us where there may be any loopholes that we may then work towards closing.
Kwa muda sasa, ufisadi umekuwa donda sugu nchini, huku taasisi kadha wa kadha ikiwemo za serikali zikiathirika pakubwa. Na sasa idara ya mahakama inasema inachukua hatua zaidi ili kuziba mianya ya ufisadi, kulainisha utendakazi wake. Nixon Kisaka, Runinga K24, Nairobi.